Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Kuwasilisha ripoti hizo kwa vyombo vya usalama. Itakumbuka kwamba mwishoni mwa juma aliyekuwa mbunge wa Arusha mjini kupitia chama cha Chadema Godbless Lema alitorokea nchini Kenya akisema ameamua kuondoka kutokana na vitisho kwa uhai wake. Lakini Daktari Abbas anasema serikali haina taarifa hiyo.
Cha kwanza nikwambie, Watanzania wamemaliza uchaguzi, wanaendelea na michakato ya kidemokrasia, ya kisheria na ya kikatiba ya kuendelea kujenga nchi. Kwa mfano sasa hivi unafahamu bunge linaanza, kuna taratibu za kuteua na kuchagua spika, kuna taratibu za jina la waziri mkuu, na baadaye Mheshimiwa Rais atafungua bunge, tuendelee na kazi. Kwa hiyo madai ya wapinzani haya unaoyasikia leo sio mapya, yamekuwa ni maigizo yao kila mara. Wanaposhindwa kwenye medani za demokrasia wanatunga uongo, wanatunga uzushi. Kwa hiyo jambo sio jipya. Kwa hiyo ndio maana naona Watanzania wengi wamepuuza tu, wanaendelea na shughuli zao.
Ikiwa Dr. Abbas si madai mapya, yanaigharimu vipi nchi ya Tanzania katika masikio ama medani za kimataifa?
Ninaamini jumuiya ya kimataifa ni jumuiya makini, haiwezi kusikiliza madai ya mtu ikamwamini ikamkubali. Watakaoamini au kukubali wakubali, lakini jumuiya ya kimataifa kwa mfano, huwezi ukajitangaza tu kwamba nimetishiwa, nahitaji kuwa mkimbizi. Ndio maana mwaka 1951 jumuiya ya kimataifa ilitunga mkataba wa kimataifa wa hadhi na haki ya wakimbizi. Ukisoma ibara ya kwanza ukienda mpaka kifungu E inaelezwa sifa za mtu kuwa mkimbizi. Haiwezekani ukajiamulia tu, umeamka asubuhi unataka kuwa mkimbizi. Ninachosisitiza tu, anayesema Tanzania anatishiwa atuambie ametishiwa na nani, lini na wapi.
Naam, utaratibu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ukoje juu ya ulinzi wa viongozi upande wa upinzani ambao pengine pia watadai kwamba wanatishiwa uhai, wanahakikishiwa vipi usalama wao?
Sasa wewe unafahamu hao wanaosema wanatishiwa leo wametoka kufanya uchaguzi, wamefanya kampeni kwa siku 60, wamelindwa, wamekuwa salama. Leo umeshindwa ghafla, unageuka unatishiwa. Swali langu, unatishiwa na nani? Na amekutishia wapi? Yaani mtu anasema ametishiwa, anavuka mpaka mbele kuna gari linampokea. Hii si mipango hii. Kwa hiyo mimi nadhani haya ni maigizo tu ya Tanzania, tuendelee kufanya kazi zetu.
Na kwa maana hiyo basi Watanzania hao hao ambao umewataka waendelee kufanya kazi zao pamoja na wengine wote ambao wanafuatilia nchi ya Tanzania mara baada ya uchaguzi, ukiwa msemaji wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, una kauli gani kwa viongozi wa upinzani ambao wanadai kuikimbia nchi kutokana na usalama wao kuwa mdogo?
Mimi sina ushauri wowote kwao, lakini nachowasisitiza Watanzania, nchi yetu ni ya kidemokrasia, ni ya amani, inafuata taratibu za kimataifa. Anayejiona anatishiwa, vyombo vipo, kwa nini hawakwenda kuripoti? Kwa mfano hao hao ambao wamelindwa kwa siku 60 leo wanakuambia anatishiwa maisha, ni kitu kidogo cha maigizo.
Ni msemaji wa serikali ya Tanzania Dr. Hassan Abbas kama alivyozungumza na mwenzetu Regina Mziwanda kuhusiana na taarifa ambazo zimeshamiri katika vyombo vya habari na vile vile katika vyombo vya kijamii kwamba viongozi wa upinzani nchini humo wanatoroka kwa sababu wanatishiwa maisha yao.
Ni saa 1 kasorobo Afrika Mashariki, sawia na 12 kasorobo Afrika ya Kati. Taarifa kuu katika Dira ya Dunia.
Mimi Tulia Ackson naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mimi Adelardus Lubango.
Vikao vya bunge la 12 vyaanza rasmi hii leo nchini Tanzania, na mwanasheria mkuu wa Marekani William Barr aruhusu waendesha mashtaka kuchunguza madai ya makosa katika uchaguzi wa rais uliokamilika wiki jana.
Kama ndio mwanzo unajiunga nasi, ni matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ukiwa nami Roncliffe Odit, mwenzangu ni Linus Mwashigadi. Sasa kama ulivyosikia katika taarifa yetu kuu, wakati bunge la Tanzania limeanza vikao vyake hii leo, baadhi ya viongozi wa chama cha upinzani Chadema sasa wanatafuta hifadhi katika mataifa mengine ya Afrika na kwengineko ulimwenguni wakidai kuhofia usalama wao. Swali ibuka ni je, kwa nini wanaamua kuchukua hatua hiyo sasa, na hii ina maana gani kwa mustakabali wa siasa za upinzani nchini Tanzania? Ili kudadisi hili kwa kina, sasa tunaungana naye Mohamed Issa, mchanganuzi wa siasa kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Isa, swali ambalo kila mtu anajiuliza, je, upinzani umekufa nchini Tanzania?
Hapana, haujafa, lakini utaathirika kiasi kikubwa, Kwa sababu kuna nchi nyingine duniani viongozi wa vyama vya upinzani wanaweza kukimbilia nje wakawa wakimbizi kisiasa na bado wakaongoza harakati za kisiasa kutoka ughaibuni, na pengine wakarudi wakaja wakachukua utawala. Lakini kwa nchi zetu hizi za Afrika, kwa hali iliyopo, wanachama au wananchi wanashindwa kumwelewa kiongozi ambaye anawaacha nyuma, yeye anakimbilia ughaibuni. Kwa kweli hili litadhoofisha kiasi kikubwa upande wa upinzani.
Naam, kama unavyotaja itadhoofisha kwa kiasi kikubwa upinzani. Aliyekuwa mgombea urais wa chama cha upinzani cha Chadema Tundu Lissu jioni hii ameondoka Tanzania kuelekea Ubelgiji. Katika video fupi ambayo ameweka katika mtandao ukurasa wake wa Twitter, ameonyesha akitoka kwenye nyumba ya balozi wa Ujerumani mpaka katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere. Alikuwa amesindikizwa na maafisa wa ubalozi wa Ujerumani na Marekani katika safari yake hiyo. Sasa hii inaiweka wapi serikali ambayo itakuwa inaonekana haina mtu wa kuweza kuiuliza maswali, haina mtu wa kuweza kuhakikisha kwamba wanatekeleza vigezo ambavyo wanastahili?
Bungeni serikali huhojiwa na wabunge. Bunge la safari hii kama ambavyo mmeripoti hapo, wabunge wa upinzani kwa bara ni wawili na wakiungana na wale wa Unguja wanne watakuwa sita. Kwa hiyo ile sauti ya vyama vya upinzani bungeni safari hii haikusikika, lakini hilo halizuii wabunge wa Chama cha Mapinduzi kuweza kujadili masuala yenye afya kwa taifa zima, kwa kuogopa labda kuchunga nidhamu ya chama, utii kwa chama. Kama watakuwa wazalendo wa kweli, bado wataiwajibisha serikali itekeleze ilani ya uchaguzi ambayo ndio imewaweka madarakani, na watatetea wananchi katika majimbo yao kama kawaida, wakiweka mbele maslahi ya taifa. Lakini pia muda mwingi ambao ulikuwa unaweza ukapotea kwa kubishana kati ya wabunge wa chama tawala na upinzani, ukitumika vizuri sasa, kwa kuwa wako peke yao, wanaweza bado wakaleta athari iliyochanya. Lakini kusema kweli, lile joto la bunge ambalo linajulikana kama ilivyokuwa miaka nyuma, hatutoliona tena safari hii. Lakini ni kitu ambacho kinapunguza yani ile utendaji wa muhimili wa bunge kuiwajibisha serikali.
Na baadhi ya wanachama wa Chadema ambao wanatoroka wanasema kwamba wanahofia usalama wao iwapo watasalia nchini Tanzania. Godbless Lema jana ametaja wazi kwamba yeye ana habari ambazo amezithibitisha kwamba maisha yake yamo hatarini. Je, madai haya yana msingi wowote?
Msingi upo kutokana na yaliyotokea huko nyuma. Tundu Lissu alipigwa risasi Dodoma, katika majengo ya viongozi wa serikali ukiwemo na upinzani, na hilo halikupatiwa ufumbuzi mpaka leo. Inapokuwa kuna matukio ya namna hii na kile kinachoitwa watu wasiojulikana, inapelekezea madai ya viongozi wa upinzani, hata kama yatakuwa hayana ushahidi wa wazi, lakini ikawa ile shaka inatosheleza tu kuwapa watu, kama unavyoona ubalozi wa Ujerumani, ubalozi wa Marekani wamemsindikiza Tundu Lissu mpaka akapanda ndege. Hayo yanajengwa na yaliyotokea katika miaka mitano hapa nyuma, lakini unaweza ukaona kwamba madai haya kusema kweli yana ithibati ni vigumu kuthibitisha, kama alivyokuwa anasema msemaji wa serikali hapo. Nani amekutishia, lini, ushahidi uko wapi?
Bila shaka.
Lakini kukosekana kwa ushahidi hakuwezi kuondoa kuwepo kwa wasiwasi kwa viongozi hao mpaka wakafikia kukimbia nchi.
Naam, sasa tuongee kidogo kwa dakika moja mbili kuhusu wafuasi wa Chadema na upinzani kwa jumla. Wanabaki kama watoto ambao ni mayatima bila wazazi wa kuwalea. Nani atahakikisha kwamba anaishikilia kwa pamoja sauti hii ya raia mamilioni wa Tanzania ambao walikuwa wanaunga mkono upinzani?
Walioondoka, ukiangalia upinzani walioondoka ni makamu mwenyekiti wa Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu na Godbless Lema. Lakini walioko bado nchini, unamwona mwenyekiti wa Chadema yupo, mwenyekiti wa ACT Wazalendo yupo, kiongozi mkuu wa Wazalendo, ACT Wazalendo Zitto Kabwe yupo, tunaona mwenyekiti wa CUF yupo, tunaona mwenyekiti wa ACT Wazalendo yupo. Kwa hiyo upinzani, viongozi wa upinzani si kwamba wameondoka wote, waliobakia bado wanaweza wakaongoza upinzani.
Naam. Naam. Shukran sana Mohamed Isa kwa tathmini yako ya kina, asante sana.
Tuelekee Marekani ambapo mwanasheria mkuu wa nchi hiyo William Barr ameruhusu waendesha mashtaka kuchunguza madai ya makosa katika uchaguzi wa rais uliokamilika wiki jana. Uchunguzi kama huo kwa kawaida huondolewa kwa majimbo ya kibinafsi, lakini Bwana Barr amesema hii haikuwa sheria ngumu na ya haraka. Aidha, amesisitiza kuwa timu yake bado haijagundua makosa yoyote kufikia sasa, kama anavyoripoti Skola Kisanga akiwa Dar es Salaam.
Mwendesha mashtaka na msimamizi wa kitengo cha jinai kuhusu masuala ya uchaguzi Richard Pilger amejiuzulu kufuatia hatua hiyo ya mwanasheria mkuu wa serikali. Bwana Pilger anasema alilazimika kuchukua uamuzi huo kufuatia taarifa iliyotolewa na mwanasheria huyo. Katika barua pepe aliyoandika kwa wafanyakazi wenzie, anasema amejitafakari mwenyewe na kuona hatua na mfumo huo mpya unahitaji kufanyiwa marekebisho na anaamua kujiuzulu wadhifa wake. Naye mshauri wa rais mteule Joe Biden amemshutumu mwanasheria mkuu wa Marekani William Barr kwa kuchochea madai ya Trump kuhusiana na kuibiwa kura ambayo anasema yamekuwa yakipigwa chenga nje ya mahakama kila siku. Hata hivyo, wakati hayo yakiendelea, kikosi cha Rais Donald Trump wamewasilisha madai kuhusiana na matokeo ya jimbo la Pennsylvania wakidai kwamba mfumo wa kura za kielektroniki ulikuwa na kasoro, huku wakitaka mamlaka husika katika jimbo hilo kutotambua ushindi wa Joe Biden. Mwendesha mashtaka mkuu wa serikali yeye anasema ikiwa kuna madai ya wazi na ya kuaminika katika kile kinacholalamikiwa na ikiwa ni kweli, yataweza kuathiri matokeo ya uchaguzi wa majimbo. Naye msemaji wa Donald Trump ameapa kwamba hatua za kutafuta haki kuhusu kile wanachokidai ni dosari ya matokeo ya uchaguzi huo ndio inaanza na kwamba mambo bado yapo katika hali ya kutafuta haki. Msemaji wa ikulu ya White House Kayleigh McEnany alizungumza na wanahabari.
Our position is clear. We want to protect the franchise of the American people.
Msimamo wetu ni wazi kabisa. Tunataka kuhakikisha kuwa tunalinda maslahi ya raia wa Amerika.
We want an honest, accurate, lawful count.
Tunataka kura zihesabiwe kwa ukweli na usahihi unaotakikana.
We want maximum sunlight. We want maximum transparency.
Tunataka kila kura iliyo sawa ihesabiwe na tunataka kura ambayo imeharibika itupiliwe mbali.
We want every legal vote to be counted, and we want every illegal vote to be discarded.
Mwanasheria mkuu wa serikali yeye anasema mwendesha mashtaka atatakiwa kuangalia ukubwa wa madai hayo na kwamba madai ya uongo na yale ambayo hayana ushahidi wa wazi yatatakiwa kupuuziliwa mbali. Nacho kikosi cha mpito cha Bwana Biden kinasema kwamba kinaangazia zaidi kuchukua hatua za kisheria kwa mamlaka za kiserikali kwa kutotambua ushindi wa Joe Biden na kumtangaza rasmi katika uchaguzi mkuu wa rais.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.